Wiki moja iliyopita, mwigizaji wa filamu za Tanzania Nisha alikuwa mwanamke mwenye huzuni, anayelia na aliyeumizwa na mapenzi na akawa anajiita bachelor, lakini hali sasa hivi imebadilika kabisa kwa sababu inaonekana ni kama vile hiyo status ya bachelor imeelekea kuisha. Ama hii hashtag bachelor ni kitu fulani ambacho anataka kuja nacho, lakini status so far kwa kile ambacho anakiposti inaonyesha kwamba tayari amekwisha move on na amepata mpenzi mpya, mpenzi mpya ambaye wewe hatakuwa mpya katika macho yako ama katika masikio yako, ulishawahi kumsikia kwa sababu amewahi kuwa mpenzi wa star mwingine wa filamu maarufu kabisa. Huyu si mwingine ni Official Brown, yule kijana mwenye tattoo nyingi sana na mwenye rasta fupi yule. Sasa inavyoonekana ni kwamba amehamishia penzi kwa Nisha. So iko hivi, ukiangalia profile picture ya account ya Instagram ya Nisha Baby, utaona kuna kama vile mkono wenye tattoo na mkono mwingine wa kisichana ambao kama vile umeshika simu kwa pamoja. Huo ni mkono wa Brown. Na ni mkono wa Brown kwa sababu pia katika akaunti ya Brown unaweza ukaona vile vile ameposti hiyo picha ambapo mkono wake umeshika simu, alafu kuna mkono wa kike ambao of course obviously utakuwa wa Nisha, na akaandika kwamba mtoto mzuri unakuwaje bachelor, you got a soldier by your side now. Au vipi? Kwamba amepata mwanajeshi sasa pembeni yake. Lakini huo sio mwisho. Nisha vile vile ameposti video hii ikimuonesha Brown kuanzia sehemu ya shingo na mitatu yake hii ile, alafu Nisha akiwa amelala kwenye mapaja yake, na akaandika naogopa B, yani naogopa Brown bila shaka, alafu akaweka emoji ya kulia hashtag bachelor, na hapa inamuonesha kama vile wanamshika kimapenzi, mshika, unajua zile yani kumpetipeti, cuddles wanaita wenye lugha yao, au sio? Kwa hiyo hili ni penzi jipya na so far wamesha trend katika Instagram kwa sababu ya hiki ambacho amekifanya, kwa sababu inajulikana kwamba Brown alikuwa katika uhusiano maarufu sana na Wolper, na baada ya hapo amekuwa kimya kidogo, lakini kwa sababu Wolper alimweka katika spotlight, basi watu wanamkumbuka vizuri sana Bwana Brown. Na sasa hivi ndio hivyo tena, Nisha naye anamrudisha kwenye map katika mapenzi mapya haya, kijana ataendelea kushine town. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii ambayo umeisikia leo? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.